Shalom shalom, na wasalimu wote katika jina la Yesu. Ni siku ambayo Mungu ametupa neema, ametupa kibali cha kuiona siku kama ya leo. Hebu ndugu yangu, mshukuru Mungu kwa kupata hii neema ya kuona siku kama ya leo. Wengine walitamani kuwa hai leo, lakini wamekufa. Wengine walitamani wawe na afya njema, lakini kwao wamekuwa na afya ambazo kwa kweli zimekuwa zikiwasumbua. Lakini wewe ambaye Mungu amekupa hii neema ya kupata uhai na pumzi, hebu mshukuru Mungu kwa sababu haulipii fedha yoyote wala haulipii mali zozote katika uhai Mungu aliyokupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu katika Kristo Yesu, Yesu alikufa msalabani na siku ya tatu alifufuka katika wafu. Ni upendo wa namna gani ambao Mungu alitoa pale msalabani kwa ajili ya maisha yako au kwa ajili ya maisha ya mwanadamu. Mwanadamu amekuwa na moyo ambao shetani ameweka kitu cha kumzoofisha nafsi yake, kuzoofisha akili yake, ili asijue kwamba yuko Mungu ambaye yuko katika ulimwengu huu tunaoishi sasa. Lakini ndugu yangu, nikushauri kitu katika siku ya leo kwamba Yesu yuko ulimwenguni huu. Yesu yupo, na sijajua ndugu yangu wewe unaishi maisha gani? Unaishi maisha ya aina gani? Nikimaanisha maisha ni maisha ambayo wengi wao bado hawajampokea Yesu. Wengi wao wamesikia Injili, wamesikia mahubiri mbalimbali, hawajampokea Yesu. Lakini Yesu amesema kwamba katika ile Biblia kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Tena Biblia ikasema kwamba jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kumbe Yesu ni mnyenyekevu wa moyo endapo pale utamwamini na kumpokea katika maisha yako. Watu wengi wamesikia Injili, lakini mioyo yao imekuwa migumu. Mioyo yao shetani amewakamata. Ndugu yangu, nikwambie kitu katika jina la Yesu Kristo kwamba una nafasi ya kutengeneza maisha yako na Yesu. Una nafasi ya kutengeneza maisha yako. Unaweza ukasema huyu mtu anaongea nini? Lakini ukweli ni kwamba una nafasi ya kutengeneza wewe maisha yako kwa Yesu, kwa sababu utakapokufa katika dhambi hujui utakapoenda mwanadamu, haujui utakapoelekea. Biblia imesema kwamba mwanadamu ameandikiwa kufa, na baada ya kufa kwa mwanadamu ni hukumu. Kwa hiyo mwanadamu, umesikia injili, habari ya Yesu, mkapuuzia. Sasa hivi kuna injili za hovyo, sasa hivi kuna manabii wa uongo. Mtu anakuambia kwamba pokea nyumba, pokea gari, pokea maisha mazuri. Kama ndugu yangu, usipofanya kazi utakufa. Hakuna maisha yanayokuja lele mama katika ulimwengu huu. Usipofanya kazi ukapokea magari kwa kutamka tu hivi hivi kiholela, ukirudi nyumbani hakuna magari, ukirudi wapi hakuna fedha, utakufa na mbingu hautaiona, kwa sababu umesikia injili ya kupotoshwa. Lakini kama mwanadamu, Yesu umempokea katika maisha yako na unamwamini, fanya kazi, tafute Mungu, fanya kazi, tafuta kazi ufanye, usidanganywe na watu waliopotoka, watu ambao wanahubiri injili za hovyo, Injili ambazo zimelala, zimefifia, hazitakupeleka popote. Lakini nikwambie ndugu yangu, siku ya leo unaweza ukaona hichi kitu ninachozungumza kimepitwa na wakati. Ipo siku yako utakuja kulia na kusaga meno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukija kutazama maisha ya sasa, ulimwengu wa sasa tunaoishi, shetani amekamata nafsi za watu, shetani amekamata akili za watu wasijue kweli yake Mungu. Shetani amekamata fikra za watu wasijue kwamba ipo injili ya kweli, injili ambayo inamtengeneza mwanadamu kuingia katika ufalme wa mbinguni. Yesu yuko malangoni kurudi. Ndugu yangu katika Yesu Kristo, usipuuzie ujumbe. Ujumbe sijajitungia mimi kama mimi. Ujumbe sijaongea kama ninachoongea, lakini Mungu amenipa neema ya kuieneza habari yake katika hii dunia ya sasa. Yesu amesema, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye wanafunzi, mkaihubiri Injili. Lakini ndugu yangu, usije ukaona kwamba hii Injili nazungumza maneno yangu. Hapana, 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 hapana. Lakini Mungu ameniweka katika kusudi lake la kuhubiri Injili. Mimi Injili hii nahubiri ni Mungu ameweka kusudi, kwamba ni agizo la Mungu kwamba tuenende ulimwenguni kote tukaihubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulimwengu wa sasa tuna vizazi ambavyo kwa kweli vimechoka. Tuna vizazi ambavyo vimeshikwa na shetani. Wadada wengi wa mitaani, ukipita barabarani ni hovyo. Wadada wengi wako uchi mtaani, ukipita njiani wadada wengi wako tupu. Wadada wengi wanavaa mavazi ya hovyo. Nikwambie ndugu yangu kwamba mtu atakapokutwa katika huu ulimwengu na Yesu atakaporudi akamkuta mtu amevaa mavazi ya hovyo, amevaa nusu uchi, mwili uko nje, maziwa yote yako nje, hakika atakapokufa jehanamu ya moto inamsubiri. Haleluya! Mungu awape hii neema. Siku hizi tuna uzazi wa wakahaba, makahaba wamejaa, makahaba wamejaa kila kona. Lakini ndugu yangu, nikwambie kitu, kama ni binti unasikia neno hili usilipuuzie. Tengeneza maisha yako na Yesu. Tubu leo, mwamini Yesu. Kumwamini Yesu maana yake ni kumwamini Yesu ni kuacha mambo ya ulimwengu huu ambayo hayampendezi Mungu. Kama mambo gani? Kwa mfano, kuna mambo ambayo hayampendezi Mungu. Kwa mfano, kuna ukahaba, kuna usengenyaji, kuna kunywa pombe, kuna kuvuta sigara, kuna uzinaa, kuna vitu vingi vya hofu, kuna uchawi, kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika katika ulimwengu huu. Kwa hiyo unapoviacha na ukamkimbilia Yesu, ukamkimbilia Yesu mara moja, hakika roho yako itakuwa salama, na siku moja utakapokufa utaenda mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na isiishie hapo tu kwamba huyu mtu anapozungumza hivi vitu anaongea ni kwamba hana uelewa. Unaweza ukaona kwamba mimi sina uelewa, sawa, lakini ipo siku uelewa wangu utakuja kuona pale endapo utakufa katika dhambi. Utakuja kuona uelewa wangu kwamba Mungu alinileta kwako nikueleze habari yake, habari ya ufalme wa mbinguni, ukakataa. Lakini Mungu atakuja, atakwambia alikuja mtu fulani alikuambia habari zangu, nawe ukazikaidi. Atakwambia ondoka, sikujui, nawe utaondolewa mara moja na kutupwa jehanamu ya moto.
Lakini kama utamkiri Yesu kwa kinywa chako kwamba Yesu alikufa na siku ya tatu akafufuka, na ukaacha mambo haya ukamwamini Yesu, hakika utaenda mbinguni. Ndugu yangu katika Kristo, una nafasi ya kutengeneza Mungu. Ujumbe huu ambao nimeuweka hapa ni kwa ajili yako, ni kukusaidia maisha yako wewe katika ulimwengu huu tunaoishi. Unaweza ukaona mbona mimi naishi napumua, lakini hujui kwamba utakapokufa utaenda wapi. Ndugu yangu, nikushauri kwamba Yesu yuko karibu kurudi, na hujui siku ya kufa kwako utakufa lini. Kama hujamwamini Yesu, mwamini leo. Biblia inasema saa ya wokovu ni sasa, wala si kesho, wala si kesho kutwa, ni leo na muda kama huu lazima umwamini Yesu. Mungu akupe hii neema na Mungu akupe nguvu ya kuendelea mbele, ya kujifunza maneno ya Mungu. Umesikia injili mbalimbali, watu wa kweli wamekuhubiria injili ya wokovu, umekataa, lakini ipo nafasi leo ukitubu na kumwamini Yesu, siku moja ukaulisi ufalme wa mbinguni. Mungu wa mbinguni awabariki sana, na damu ya Yesu Kristo iwafunike.